USAID wamekuwa washirika wazuri sana wa nchi yetu, wametusaidia katika maeneo mengi na hasa kupitia mpango wa Rais wa Marekani ambao unatusaidia kudhibiti ukimwi, HIV AIDS, lakini pia masuala ya malaria kupitia mpango wa Rais wa Marekani ambao unaitwa PEPFAR. Lakini vile vile wanatusaidia upande wa kilimo, kukuza kilimo na hasa kwa ajili ya vijana na akina mama, lakini vile vile wamekuwa wanatusaidia katika ujenzi wa miundombinu. Tulikuwa na programu kubwa huko nyuma ambayo ilikuwa inaitwa kwa kifupi Millennium Challenge Corporation MCC, ambayo imetusaidia kujenga miradi mingi ya miundombinu. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri kuhusu kuboresha mahusiano yetu katika maeneo mbalimbali, na kwa kweli yamekwenda vizuri sana, na tumewakaribisha tena waendelee kufanya kazi na sisi Marekani. Tunawashukuru sana serikali ya Amerika, lakini pia shirika la maendeleo la Marekani USAID kwa kuwa wabia wazuri wa maendeleo ya Watanzania.
There is a lot of democratic backsliding happening all around the world where civic space is closing for non-governmental organizations, for opposition parties, for the media. We have taken note and believe is a critical part of our partnership as well, the steps that Tanzania is taking in the opposite direction, in a direction to make it easier for opposition parties to say what they want and to gather. The media laws that have been introduced recently in Parliament that are meant as well to make the circumstances in which journalists work more productive and freer. And we see a direct link between Tanzania's economic ambitions and the desire to provide jobs for young people and these governance reforms. When you have more accountable governance, when citizens feel free to say what's on their mind and to hold their local leaders accountable, when journalists can print critical commentary that alerts government officials to what might be working or not working, when opposition parties can raise their voices, you see government being more and more accountable to the people. And as that happens, our companies in the United States take note of that. They believe that their investments are likely to be made in more transparent and accountable circumstances. And we believe that we are going to see a democratic dividend in terms of Tanzania's economy to these governance reforms that President Samia and her administration are pushing forward on.